Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na dada mmoja hivi amejitokeza kwenye peji moja hapa ya Udaku akijaribu kumkosoa mwanadada ZUCHU na wimbo wake ambao unaitwa CHAPATI. Watu wamekuja kumshambulia kweli kweli udada, mashabiki wa ZUCHU, kwa sababu wanamuona kama vile udada ni snitch, ni mnafiki. Kwa nini wewe ni nani unatafuta kutrend, unatafuta unamzungumzia ZUCHU ili upate kiki, unajua si? Lakini yeye kakosoa, anasema kwamba hivi ZUCHU jamani, au wasanii wamekosa majina ya kuwa wanaita nyimbo zao. Wimbo anauhitaji CHAPATI, yani wimbo anauita CHAPATI, alafu mwenyewe anasema kwamba sio mzuri kivile, lakini pia huyu akaja, kuna mshabiki mmoja amemwambia kwamba mara nyingi nyimbo za ZUCHU zikiwa zinaanza huwa ni mbaya, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuwa nzuri zaidi. Mfano mzuri ni wimbo wake ambao aliweza kutoa watu wakaanza kumcheka, wimbo wa Hani. Sasa hivi ni wimbo ambao kikweli kila unapopita unapigwa. Kwa hiyo mimi naamini hata CHAPATI mtajua CHAPATI ni nini na mtazipenda hizo CHAPATI. Hebu tumsikilize kwanza huyu dada, alafu tuje tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa kwenye page moja hapa ya Udaku akimkosoa mwanadada ZUCHU kuhusiana na huo wimbo wa CHAPATI.
Nyie ni kwamba ZUCHU alikuwa hana nyimbo nyingine ya kuimba ama jina lingine la kuita nyimbo yake mpaka jimbo lake? Ha? ZUCHU, my friend, no, you didn't do good this time. Umeanza kwikwi nyimbo ya kitoto. We agreed. We accepted because it's fine. Ikaenda hani, hani sikuoni hani, hani wangu hani. Tukasema poa, hani tutakaushia. Ila CHAPATI, CHAPATI ZUCHU umezidi, umezidi. Hii video ifike Wasafi, ifike kwa baba yangu, ifike kwa babu yangu, utajua yenyewe. Bro, ZUCHU, you fucked up. You fucked up badly, bro. Out of all names you could have called your song, or out of like any other type of thing you could say, umeenda kuchagua CHAPATI. Kisa nyie ni kwamba ZUCHU alikuwa hana nyimbo nyingine ya kuimba ama jina lingine la kuita nyimbo yake mpaka jimbo lake. Ha? ZUCHU, my friend, no, you didn't do good this time. Umeanza kwikwi nyimbo ya kitoto. We agreed. We accepted because it's fine. Ikaenda hani, hani sikuoni hani, hani wangu hani. Tukasema poa, hani tutakaushia. Ila CHAPATI, CHAPATI ZUCHU umezidi, umezidi. Hii video ifike Wasafi, ifike kwa baba yangu, ifike kwa babu yangu, utajua yenyewe. Bro, ZUCHU, you fucked up. You fucked up badly, bro. Out of all names you could have called your song, or out of like any other type of thing you could say, umeenda kuchagua CHAPATI. Kisa
Kama toko kumsikia wasikoma huyu naye katokea wapi jamani? Ila sijui kwa nini mademu hatupendani. Niulize tu ile nyimbo ya CHAPATI ina ubaya gani kwani? Mbona ni nzuri tu jamani, shika adabu yako wewe, shika adabu yako, achana na mwanadada ZUCHU. Wasikwamba jamani, wanawake wengine wanatafutaga kutrend tu. Huyu mwanamke sijui ametokea wapi, lakini ZUCHU asimjibu, akimjibu anampa airtime. Haka nako kameamua tu kuja kanataka azungumziwe. Wazo kwamba au unasema kwamba hii nyimbo kwa kweli hata mimi sijaielewa, labda nikizoea nitaielewa, lakini kwa sasa hivi kikweli hamnamo wimbo humo, hamna wimbo kabisa. Wanasema kwamba hawa wanatafutaga pa kuongelewa na wenyewe wasikike, lakini hamna chochote cha maana, wapuuzi tu wenye wivu na chuki, wanaonaga wenzao waliofanikiwa wametumia wanaonaga waliofanikiwa I say. Wasa kwamba huyu dada mbona ni mzuri jamani, afu anaongea rafuzi sijui ya wapi hii. Nimemwelewa jamani, mwenye namba yake anisaidie. Wewe kwanza uliyeposti, naomba unisaidie namba yake, inaonekana unamjua. Hii video umetoa wapi? Wasa kwamba wivu tu jamani, ZUCHU amesha anawaumiza sana hasa madada. Nimeamini adui wa mwanamke ni mwanamke. Wanampendi ZUCHU kwa sababu ZUCHU amefanikiwa kuliko wao na chuki zao zimewajaa wapuzi hawa. Wanasema kwamba nyimbo ni mbaya bana, lazima tuongee ukweli. ZUCHU ameshaona kila nyimbo anaotoa watu wanamshabikia, basi ndio ameona aachie tu manyimbo hata kama ni mabaya. Lazima tumwambie bana, hii nyimbo haina uzuri wowote, ni mbaya tena mbaya mno. Wanasema kwamba jamani, wivu tu jamani, mnamchukia mtoto wa watu, wanaumia kwa sababu yuko kwenye lebo kubwa. Wanasema kwamba hawa ndo wale ambao wanamwombea ZUCHU mabaya kila kukicha, lakini Mungu wa ZUCHU ni mkubwa sana na watabaki hivyo hivyo na chuki zao. Wanasema kwamba toa hapa sauti yako kama umekula chula.
Wewe toa ya kwako nzuri tukushabikie. Acha kumwongelea mwenzako, mtu amekuzidi, hakujui, anakuzidi kila kitu mpaka dhambi. Kwamba Zuchu ana kila kitu, anamzidi kila kitu dada ambaye anakuja kumkosoa Zuchu mpaka maovu, mpaka dhambi. Kwa hiyo ni bora Zuchu huyu dada akae kimya tu. Wasa kwamba nyimbo ni mbaya kabisa, mwenyewe nimesikiliza. WCB hawanaga ubunifu, hawanaga nyimbo nzuri. Yaani tofauti na Mbosso, hakuna msanii ambaye anaimba nyimbo nzuri pale WCB nzima. Na hivyo wamebaki wawili tu. Wamebaki wawili, si wapo wanne bana. Yupo Lavalava, yupo Mbosso, yupo Zuchu na Diamond mwenyewe kama boss. Lakini hapa nakwambia kwamba WCB nzima nyimbo zao zinakuwaga ni mbaya, hawana nyimbo nzuri. Yani tofauti na Mbosso, Mbosso ndo anaimba nzuri, wengine wanaimba nyimbo nzuri, lakini wengine wote hakuna nyimbo pale. Wasikwamba adui wa mwanamke ni mwanamke, anatafuta kiki kupitia Zuchu. Zuchu usijibu wapuuzi kama hawa, achana nao kabisa, acha ongee, acha ongee, lakini usipoteze muda wako kumjibu mtu kama huyu. Sasa kama jamani, hapa mbona kama vile huyu dada ana sauti kama ametoka ku okay. Wasema kwamba jamani, wimbo wa Zuchu huo Chapati kikweli mwenyewe sijaupenda, hata sioni kama ni una uzuri wowote. Wimbo ni mbaya, sio siri. Wimbo ule ni mbaya, sio mzuri. Anayesifia ule wimbo ni mzuri, basi atakuwa naye pia hajui kusikiliza nyimbo nzuri. Ule wimbo hauna uzuri wowote. Zuchu ameshajiona ni msanii mkubwa, anakuwa anachia tu nyimbo yoyote ambayo itakuja kichwani mwake. Hata kama jimbo ni baya, anajua tu litaenda mjini watalipokea. Sasa tumwambie tu labda, tumwambie tu aache kutuona sisi, aache kutuona sisi ni matahira. Tunapenda vitu vizuri pia. Asituletee manyimbo nyimbo yake asiyokuwa na maana. Wanasema kwamba wimbo kwa kweli mimi mwenyewe sijauelewa, si chapati ni kitu gani? Yaani wasanii wa WCB ubunifu na utunzi mzuri umeshaisha kabisa. Ni tofauti na zamani. Zuchu kipindi anaingia kwenye muziki alikuwa anaimba nyimbo nzuri. Hata nyimbo zake ambazo zilifuata kama Sukari ilikuwa ni nzuri. Lakini Malahani, nyimbo mara chapati, kikweli mimi sioni kama ni nyimbo nzuri. Ajibadilishe utunzi, abadilishe kutoa nyimbo, aanze kutoa nyimbo zingine, huenda watampokea. Lakini this time kikweli Zuchu anapuyanga sana. Aachane na hizo nyimbo zake anazozitoa, zinakuwa sio nzuri. Unasema kwamba mtajua wenyewe, mshabikie msimshabikie, lakini Zuchu tunampenda hivyo hivyo na nyimbo zake. Kwanza mimi hakuna msanii wa kike sasa hivi anayemfagilia hapa Tanzania kama Zuchu. Nyimbo zake zimekaa kwa burudani zaidi. Kama unataka nyimbo za kuelimishwa kasikilize kwaya. Kama unataka nyimbo za kuelimishwa kasikilize gospel, kasikilize kaswida, huko ndo utapata nyimbo za kuelimisha. Lakini huku kwa Zuchu ni burudani. Unataka chapati nini? Mambo ni mengi kweli, mambo ni ya moto, mambo ni fire. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini na step nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye anahakikisha kila siku kila wakati wewe unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila muda. Endelea kuenjoy taarifa zetu za kila siku. See you once you see me again kwa taarifa nyingi zaidi. Asante kwa kuwa nasi Mwa Together Online. Ciao.